Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nimekuja kabisa kuwapatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo kabisa, zimeendelea kabisa kukua mbele yenu kwa muda huu kabisa, tukiwapa moja kwa moja tuwaambie kama mapambano inaendelea Nyangezi na Kaziba kabisa, huku M23 iko inapata mafiksi za danger hata kama wengine wanasema kwamba Kaziba imekamatiwa, lakini mpaka hivi mimi sijakubali, maana wazalendo wangali wanafanya kazi Kaziba. Ni kama vile mtoto ambaye amepiga ama amepigwa, lakini angali najitapa. Sikiliza we mwenyewe utupatie raison.
Huku lo kulilia lisasi usikia hapa Nyangezi de 12 bazalendo balikuwa banaokipe nani ngomo yote mpaka Nyangezi njo kwalishinda biko na gombania. Saa hii hatuyajua ki contrôle Nyangezi kama ni M23 au ni aba babwana. Okay, nilipashwa kukupatia information asubuhi, me mi ndalala bila mega leo.
Okay. Yeah.
Mbo juu mu effectif biko nayo mu Bukavu maki hakuna kitu umu maki abatapigana ta umu baki déstabiliser ile Nyangezi tu basi.
Yeah.
Forces biko banaleta biko nazitosha njo Goma zinakuya na bato atele 12 kami mimi nakwambia ilikuwa na bato jana njo bakabapakiza bakavuka bakaenda kule. Donc biko naangalia giza kutobola kule bachomokee mu Lac Tanganyika kule.
Pole. Yes, wandugu wapendwa, nyinyi wenyewe mmejisikilia jinsi gani ndugu huyu anaendelea kutuambia kwamba huku ngambo ya Kaziba mambo iko matata kabisa, matata kabisa. Nikikwambia tu kama wazalendo wanaendelea kupigana, wanaendelea kufanya kazi kabisa ya mapambano kabisa bila kuacha muda kabisa kwa adui. Maana wao wamesinye, wamesema ya kwamba hatutaitika mazungumuzo, Kenya kitakuwa ni mazungumuzo kwetu. Mazungumzo kama ni Tshisekedi ndio ataenda fanya mazungumzo, afanye mazungumzo yake kule, lakini shie wenye tunayua kilonda gisi na lumaka, hakuna mazungumzo pamoja na adui kabisa kushie. Na hapa kabisa nikikwambia tu kama M23 inaanza kutafuta jinsi gani inaweza kimbilia kumilima mirefu mirefu ili kwamba wapate waanze kuona muplende la Ruzizi. Na hapa kabisa wanaanza kutafutana na njia za Minembwe, banaanza kutafutana na njia za yulu kabisa huko ngambo ya milima, waanze kuangalia Nyungwe, baanze angalia donc biko natafuta milima ambao wanaweza wakapande yulu, lakini wazalendo wanaendelea kuwapiga kabisa na kuwashusha katika mabarabara za kawaida. Na hapa ni kuambie tu kama Maniema imetuma majeshi mengi sana, na hapa kabisa wamekuja kusaidia wenzao ambao wako katika ligne de front. Yakotumba anasema ya kwamba yeye hata lala wala hata nyamanza hata kwa saa moja kabisa, yeye ataendelea kupigana mpaka mwisho, sababu hakuna ingine nchi na hakuna ingine makimbilio. FARDC ambayo ilikuwa jeshi la taifa inakuwa jeshi la porini. Wanjo wanaanza kimbia ba FARDC bamoya bamoya banaanza kukimbia, banaanza kimbilia mumilima ya yulu huku. Lakini acha nikwambie tu kama mambo iko matata sana huku mtaani, huku ngambo za Uvira, huku ngambo za Uvira kunaendelea kuonekana kabisa wazalendo wakiwa wengi sana wakija kuchunga muji wa Uvira. Lakini Kamanyola, usiku wa leo kabisa kulisikilikana masasi mingi sana hapa kusoko ya Kamanyola, na kabisa inaonekana wazalendo wanaendelea katika mstari mmoja wa kumpiga adui na kumpotezea njia ambayo atakayoyapitia. Yaani adui wanaendelea kumfungia njia munivo yote ya chini na ya yulu. Huku ngambo za Minembwe, aerodrome yote ya Minembwe baliisambua kabisa, hakuna avion inaweza ikashuke kwa sasa. Sasa avion inaanza shukia Kaziba. Kaziba njo helikoptere ya marke ya Dina ilishuka Helikopteri ilishuka hapa kuleta munition kwa wa M23, maana hakuna ingine njia wanaweza wakapitie kuleta munition. Na hapa kabisa wazalendo wanasema wakiona tena ile helikopteri ambayo imeleta munition kwa wa M23 wataibombarde, wataipiga masasi na itaanguka chini kabisa. Wazalendo wanaendelea, yaani nikwambie kama M23 M23 inaendelea kuogopa sana mzalendo, yaani ikisikia tu mzalendo anakuya banajipanga sawasawa. Mzalendo njo dawa kabisa, Bazalendo banasema FARDC ikileta blague batachanga FARDC kama batona FARDC kama adui na banaichanga pamoja na M23, maana commandement ya FARDC iko mubaya, commandement ya FARDC iko mubaya sana. Commandement ya FARDC iko inaingiza bazalendo mwesheki na inatuma kabisa abafanye kenye kinapasha kufanyika. Kitu mwa nitabambia bandugu yetu, tuache domo na tuache mudomo yenye haina action, tufanye vitu vyenye viko na action, Donc tutumikie inchi na tupendeze inchi kwa watu wengine wote. Donc tufanye nchi yetu ikuwe bora na iitikiwe na ikubaliwe na iogopewe. Le meilleur patrie tuko nayo ni Congo. Congo njo meilleure patrie tuko nayo. Alors wakati yenye shie Congo atuipatie valeur, sizani kama ule adui nje atakia kuipatia valeur. Hii ni vita ya tano mu Congo tangia 96 mpaka leo, ni vita ya tano. Bia mbele kule atubijue, me tangia 96 mpaka leo njo vita ya tano hii. Sasa hii vita ya tano mu miaka 30 ambao tuko muvita kabisa, watu banakufa, wengine banakufa, mais comment hatuwezi mettre hii guerre en fin? Jua nini hatuwezi tia kwa ukomo wake? Njo bazalendo leo banashimama banasema inafaa hii vita ikuwe na ukomo wake. Pili, kama gouvernement ina sinye maakoro na M23 kule Angola, haita isinye mujina ya bakongomani, hapana, itesinye mujina yabo bo peke. Kisha ya pili, Sud Kivu, Nord Kivu, basi hesabi yake kama wanaiongoza juu batakuwa wametusaliti, batakuwa wametukosesha adabu, batakuwa wametukosesha amani, na hatuna apeti ya kukula na chakula yenye tulijuzia shie peke juu ya masasi. Bamama biko banabakwa, bababa banapigiwa, ba jene banauawa. Wende mukansa yo uangalie venye biko mukansa yo, wende mumapori hapo uangalie venye biko mumapori. Angalia batu muhopitali, wende muhopitali mumamorgue uone batu benye biko banakufa kwa risasi ya mtusi. Sasa njo tunabambia hivi, hatuna kabisa ingine shwa ni kupigana, na shwa ya kupigana njo shwa moya yenye tunaona shie itakuwa ya mzuri. Bazalendo bote banatia roho yabo fasi moya na banatia akili yabo fasi moya, na hakuna tena kuangalia seme Kinshasa itatuma, bakitaka batume, bakitaka basitume, bila bituone tena. Wa mpanga, wa wembe, wa kisu, wa lijiwe, wa nini, muzalendo wote atashimama apiganie nchi yake. Hatutakimbilia fasi juu deja Tanzania yasema kusiko mtu wa kukia kwabo. Burundi nayo ilisema hakuna mwanaume mwenye ataipita pale anakimbia. Unaona kama deja il faut tunatafuta na shie, il faut kujitafuta sasa. Hapa ni systeme ya kujitafuta. Bandugu yangu, wandugu wapenzi, inabidi kujua kama le temps est jaloux na wakati inauziwaka. Ukiachia wakati adui, ye atajipanga vizuri. Munajua sababu gani M23 iko nalomba mazungumuzo? Mwa ile mazungumuzo abo bana avansaka. Il faut cesser le fait système balikuwa nafanya huku ngambo za Rutshuru huku na Masisi, balikuwa nafasa banata bapiga cesser le feu, sa banata bapiga cesser le feu, sa banaona FARDC na kia nguvu cesser le feu. Na hii njo ilituma Goma mpaka Goma banafika Juu mu cessez-le-feu, wakati yenye FARDC ko mu cessez-le-feu inafaa ma reprise stratégique manini, benzabo biko bana avance na kubapiga na kubapiga. Balikuwa banabaua ba mingi, lakini banasema no, ataka banatuua tulombe cessez-le-feu, kisha tuingie sasa shi bawili benye tunabakia, tutapiga bale tutabakimbiza. Uko unaona kisi banaingiaka. Donc abezi pigana kwenye cessez-le-feu haiko. Sasa baliona déjà maongezi kule Luanda ilisha katika, na Lourenço ashasema yeye hatakuwa tena intermédiaire katikati yabo. Njo sasa ilibidi afanye bafe nini? Ilibidi sasa hapo njo waseme sasa shi njo tunataka sasa tuongee sasa na gouvernement. Sasa gouvernement nayo aiwaze aione hata kama shi tuko na nini na problème, inaingia mu maongezi. Ikifanya tu ile maongezi, shi bazalendo tujikate. Tujikate. Solution ni moya, ni kupiga na kamata Bukavu, ni kupiga na kamata Goma. Kisha sasa ile négociation yenye biko wanafanya na M23 bataifanya na bazalendo sasa. Ile négociation yenye biko wanafanya na M23 kule itafanyiwa sasa na bazalendo. Mimi ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa niko hapa ili kwamba nipate kukupa moja kwa moja, ndugu yangu, nikupatie mautamu, si vile wenye huko kabisa udondoke kabisa, nikikusalimu wewe ambao uko kule Amerike, nikisema Mokelu Lushuli, ndugu yangu, rafiki yangu na Innocent kule Amerike, tunasema jambo wazalendo wa Amerika huko kabisa ni vizuri kabisa, tunawasalimu nyote kabisa, tukisema kule wanakuwa katika masaa za asubuhi, ndio wanakuwa sawa wakati za asubuhi hivi. Tunawasalimu kabisa huko tukiwaambia asubuhi njema. Ni vile aha, ni vile kabisa kabisa, hapo watafika mchana, sisi tuko tunaingia katika usiku, na hapa ni vizuri sana kabisa, ndio vile Mungu aliumba. Wazalendo walikamata Munyarwanda moya hapa mu Uvira. Wazalendo banamkamata, banamfunga ule Mnyarwanda. FARDC inakuya kuattaquer bazalendo na inabeba gari yabo. Inaattaquer bazalendo hapa Rumonge, inabaatake kabisa, ninabeba gari yabo ase mpaka bafungule tule Mnyarwanda. Sasa tunajiuliza hivi, tunajiuliza FARDC muko na allié gani na AFC na M23? Tunajua kama commandement ya FARDC iko mikono ya nani ya Joseph Kabila. Tunabijua sana tena sana. Et aussi hii vita tuko napigana na Joseph Kabila, tunajua kama commandement depuis Tshisekedi akamate kiti ya kwanza yenye Kabila alimulomba, alimwambia no, il faut armement ibakie mikono yangu na Gécamines. Gécamines na armement bibakie mikono ya président sortant ye Joseph Kabila. Na njo bilituma na lamusha M23, njo bilituma naambia Nangaa wende mpori ufanye viminda kusaidia. Juu aliona kama hivi Tshisekedi tu anapita, manake ile décision ya kubakia na armement na kubakia na Gécamines itamtoka. Ilibidi sasa afanye nini? Ilibidi aingie mpori, aanze kuleta vita, apigane, ajiunge pamoja na wandugu yake wa Rwanda na ajiunge. Unaona njo vile. Unaona kama Tshisekedi iko très innocent, ni innocent. Tshisekedi iko innocent. Basi anabaniwa mshingo. Tshisekedi anabaniwa mshingo na nini? Na alliance balifanya na Kabila, ndio inatuma Tshisekedi anabaniwa mushingo. Mesdames et messieurs, acha nibapatie habari nzuri tena, habari ambayo donc tunafanya utafuti wayo. Ni kusema Tshisekedi mpaka sasa hivi hana décision na haezi pata décision kwa sababu armée haiko mikono ya Tshisekedi. Et c'est pourquoi munasikia banakwambia seme non, maarmes zilikuya, munitions ziko zinaenda ku FARDC, FARDC nazipana ku Corneille Nangaa. Juu ya nini? Armement yote ya FARDC Kabila alishakaiuza. Ile mimi nabambia ni kweli. Sasa Tshisekedi alikuwa anapenda afanye arme yake. Sasa njo bale batoto benye baliingia jeshini wakati iliyopita bakakia jikuta biko naongeza tena nombre ya basoda ya Kabila. Hapa njo kwenye probleme iko. Sasa ilibidi Tshisekedi asaidie bazalendo, ilibidi Tshisekedi asaidie njo bazalendo sasa njo bapande bakuwe arme yenye iko pembeni, njo bana baita ba reserviste. Ilibidi babatie mu reserve, ikuwe arme de reserve ya Tshisekedi. Sasa yeye mwenyewe mwenyekiti. Sasa unaona hapa tunakuwa na arme mbili, tuko na arme mbili, na hizi arme mbili zote ziko na wivu. Arme ya FARDC iko na wivu na bazalendo, banona succès yenye bazalendo biko nayo na yenye banenda pata, bakikamata Bukavu, bakikamata Goma, batapata succès ya nguvu sana. Njo banaanza fanya nini? Banaanza atake bazalendo. Lakini shie bazalendo hatuna problème, shi tuko sire na bazalendo yetu, tuko sire na bavie yetu, tuko sire na batate yetu, tuko sire na batu yetu, tuko sire na bazalendo. Vraiment que Dieu vous bénisse. Waza waza kujitoa kwenu kuko kunaonekana, lakini musilumia seme o president abasaidie. President anabaniwa mshingo. Ma arme yote kuna tuma za vita ziko naingia kwanza mikono ya Kabila. Kabila ndio anazituma sasa huku, donc kuko ba general ya Kabila mu arme ya FARDC, na ndio benye biko na uwezo ya kutuma munition kuvita, na banasema destination mu FARDC, hapana destination ku wazalendo. Uko unaona? Donc armement iko nakuya inaenda destination FARDC. Sasa ile yenye FARDC ko ndio wanakuambia seme demi part ya ile munition iende kwanza wapi? Iende kwanza itoke kule ku FARDC ndio kuweza soko ku wazalendo. Donc il faut wazalendo bapigie magoti FARDC juu bawapatie armement. Mais ile armement nayo wakati yenye banakia piga FARDC bananyang'anya tena ile banaiacha pale, banainyang'anya. Benye banyang'anya hapa Goma ni vya mingi. Ona magari mablende zenye M23 iko natembea iko na zunda nayo hapa ni nani? Mablende za FARDC ndio iko na zunda nazo hapa, zote ziko zinaharibikia bure tu hapa, zinatembelea na watu, zinanyambia mo mifuzi na watu wenye abakusumbukia hata hivi vitu venye tuko navyo hapa bawili ngoma. Huo unaona mabitu binatulumiza sana, binatuma na shie tukatale kabisa venye tuko ndani vraiment. Huo unaona tuanze ona kama tunakuwa desi? Alors njo maana bazalendo inafaa banafanya ngufu bapige FARDC juu mimi nishiona kama FARDC njo bagambanyi, bale njo ba traître ba kwanza, njo ba traître ba kwanza, mes frères et sœurs, bale njo banasemaka bagambanyi mu Kirundi, bale njo ba traître ba kwanza, mes frères et sœurs, Bale njo ba traître ba kwanza wenye muko nabo ni FARDC. Musione aseme ni Ibu, musione aseme o ni JR. Sasa bale ba JR, mes frères, faites attention avec les JR. Juu ba JR bote, Ba JR bote biko sous commandement ya Joseph Kabila. Ili mnabambia ni kweli, bandugu yangu, nyia mwibe benye biko binapita ta Kinshasa. Kinshasa kusha waka moto mu gouvernement na mu parlement munawaka moto maake moya ya nguvu sana. Bapapa karibuni kukamatana mashingo mu Kinshasa. Kinshasa baswahili abaseme tena, Bote iko na baita senjo bazalendo. Na shi tuko tu bazalendo na Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Cela veut dire que tribalisme yenye muko munataka tia Mukongo hamutaiweza. Hii tribalisme inaletwa na nani? Hailetwe na Bakinoa, hapana, inaletwa na Joseph Kabila. Njo mwenye ko nasema seme no Baswahili banakuwa atake juu yeye ni Mswahili naye anakuwa haiko nasema tena seme no biko na nyatake mie Kabila. Anasema Baswahili njo biko na atake. Nani Mswahili mwenye biko wanatake? Nyie njo mko mnaleta ubaguzi, tribalisme Mukongo, nyie njo mko mnaleta tribalisme. Mapambano yetu itaendelea, Kaziba na Nyangezi mapambano inaendelea sana tena sana, hakuna kurudia nyuma. Musitike cessez-le-feu bazalendo, pardon vraiment bapapa, tunabasii sana,